Parroti na Tipsygee. Yaani bado Wakenya wajinga they still exist. Yaani bado kuna Wakenya wajinga hii Kenya, acha nikwambie. Yaani Parroti wewe unadhani unaweza ambia Militan kitu, umenyolewa tunywele twako tu fucking. Sasa tunatishia Militan, unamwambia tutamtrace kila area, utamtrace sijui nini nini. Unaweza ambia Mbogi Genje kitu wewe Parroti wewe. Uko no malaya wako Tipsygee. Kuna nadhani kuna kitu mnaweza ambia Militan nyinyi? Acheni ufala maumbwa. Nyinyi mayo, mwezi bishana na Militan, ghetto press siku zote, chiki ya mafala.
Unaongea na accomplice mwenyewe, mtu bad hapa hivi. We Tipsygee wewe na wewe mwingine sijui ni kaparo ama ni kasuku. Karada hapa hivi. Wacha hizo jokes unaleta. Takata dread moja unawika Kenya mzima. Takukata hizo zote zibaki mbwegze. Wewe utatii. Mambo ya manamili, cheza kimya ama uweke lawama. Sawa. Si ati huwezi weka lawama wewe. Wewe.
Yo, yo.
Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni Chude Genje, repeat once again. Si ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, ni Chude, repeat once again. Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni Chude Genje, repeat once again. Si ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, ni Chude, repeat once again. Bafaku. Kaka ni noma fufua mseki G3.
Chaji na manyonyo icheki koja kaa fiti msee kaa fiti juu hapa story ni hatari hatari bude inaenda kukupata cheki. Unajua kuna mambo ya games kwanza, mambo ya football unajua imekuja ika make some people wakakuja wakaanza kuingia kwa mabetting, lakini watu wamekuwa wakiekelea betting, unapata mwingine amekelea do most, amekelea like hadi nyumba buda, umekelea nyumba kubet, lakini sasa Kenyans umetake it to another level cause what
Pale group stage unbeaten, pale quarter finals unbeaten, pale semifinals unbeaten. Ndani ya fainali leo tunaenda kubeba kikombe, tutakuwa unbeaten leo. Cheki Manchester United inainua kikombe ya Europa League leo manze, yani I can't wait, yani hiyo moment Bruno Fernandes anainua hivi juu kwa juu. In fact, hiyo ni ticket enough si kuingia UEFA ndani ndani. Yani next season bado tunagusa UEFA. Team ni jamo, team ni jamo wewe, team ni Manchester United, the biggest team in the universe, na nimeapa ya kwamba tukilose game nanyoa hizi dread kaboom, nanyoa zote na baki kiparangoto. In fact, tukilose mnitafute, mkiniona mnikate na makasi, popote mtaniona nawapa ruhusa.
ule jamaa alisema timu yake ikipigwa ananyoa nywele, but kilimramba buda, kilimramba buda cause of course timu ilifinywa, timu ilifinywa, so ilibidi ashukishe nywele.
Anyolewe, anyolewe, anyolewe.
This boy msee alichukulia another at another level, ndiye alikuwa anataka kutrend, lakini hakujua kama hii timu inakuja kufinyiwa buda, unacheki, hakujua anakuja kupapaswa mabao mingi sana. So Kenya alifanya ati ni kusema ati timu ikichapwa anashukisha dread, lakini alisahau timu ilichapwa na mahali alienda kukaa alisahau akona the Mbogi Genje, the Genjeness, Genje Livity family buda. Na pale kwa Genje Livity msee tunakuanga na msee mmoja anakuanga pale serious msee, Militan msee. So Militan angetaka mtu anatupimisio design hadi unapostiwa na NGC buda, lakini hutaki kutimiza ahadi yako. Kama Bahati mwenyewe alitimiza ahadi na kanyoa, we ni nani? We ni nani? We ni nani ati hawezi nyoa? Who are you guy? Who are you? We mwenyewe nani huwezi nyoa? Huku nje tutakunyoa buda hadi ni kuko, kuna bahati kwanza tu kupatana na mimi kwanza. Mimi ningekuwa hapo buda, I take vitu serious buda. I take vitu serious, so tungeshukisha hizo dread zote chini, unacheki? Kitu ya kwanza usi make jokes kwanza. Ukiona kwanza umepostiwa NGC, don't make jokes. Juu hapo utashukisha mafans, a lot of fans buda, utapoteza. Utapoteza a lot of fans kwa sababu hapo ni Kenya na kuangalia. Kenya mzima inakuangalia. Sasa wewe venye ulijaribu kushukisha ukasema sijui ati Man U kichapo unanyoa buda. You make a jokes buda, na vitu hufai ku make jokes. Hapo ni kama unachezea fans buda, kwa sababu utakuwa utaonekana wewe si msee trustful. Yaani Mse, yani mse, wewe si mse wa kufanya mambo yake. Wewe ni mse wa kuongea na ufanyi mambo, unacheki. Alafu tena sasa nimeona ati after Militan kujaribu kushukisha hizo dread zako au kubonga. Kwa nini? Najua ulikuwa unaogopa, lakini ulichukua the guts, unaenda hadi kejani, unaenda unachukua tenje camera buda, unakaa chini unaanza kutuongea ati unaanza kuongea sijui nini, ati sijui nini, ati hiyo mbogi unafagilia.
Ifikie Mbogi Genje, sana sana Militan. Mambo ni matatu. Hama Ikanairo tusiaipatana. Namba 2, ukiniona hivi unipigie magoti, labda Papagalo ndakusamehe. Namba 3, hata ujificha wapi Militan, hata ujificha wapi, hata ukuje na jeshi yako Mbogi Genje, ndakurudisha back to Sudan Dansu. Cheki bro, hatuwezi ishi hivyo manze. Heshima idumu. Heshima lazima idumu mtu wangu bro. Na mimi nakwambia jo, Ikanairo ndakuvuruga deadly, hata uende kona zote, hata uende, hata sijui nani whoever na kuprotect. Bro, mimi ndakuvuruga manze. I swear, na nishajua location yako, na nishajua pale unajificha, na kuja na jeshi yako leo. Mimi nimejipanga na jeshi yangu tujue kati ya mbichi na mbivu bro. Utajua mimi ni nani leo.
Timu yenye inatambulika ground kwa ugenje livity buda ni Mbogi Genje. Sawa, unacheki? So sijaribu ati sasa kutuuzia uoga ati unatishia Mbogi ati sijui nini ati nini ati buda. Hapo unaenda wrong buda, cause usimake grudge zenye uwezi. Juu unaweza patana na watu wengine kama Smart Ting, unajua waradangi vitu kaa hizo buda, utapapaswa, utaguzwa guzwa buda. Unacheki? So usimake jokes zako internet, cause huku internet ni mafans, huku tuna react na mafans na lazima ukuwe trustful kwa your fans buda, ndio uweze kumaintain hii game. Unacheki? Kumaintain hii game lazima wakutambue, wakuaminie. Lakini sasa kiona wewe unatupostia vitu za uongo uongo, who are you? Who are you? Who are you? Same. Acha kwanza nitoke kwako kiasi, cause hautaweza. Acha nitoke kwako kwanza kiasi, nikuje kwa huyo ndugu yako fulani anajiita Tipsy G. Tipsy G, mambo zingine sijui nini buda, vitu hazikuhusu, hadi sijui uliingililia wapi, ati unauzia watu uoga, ati sijui wewe na hiyo Mbogi Genje na nini buda. Kitu ya kwanza jiangalie buda. Wewe ni kama mtoto kamenona nona hapo hivyo, kaizi rusha ngumi buda. Sasa wewe you want to make vitu zikuwe tough and worse. Tough and worse. Wewe ni kando unachocha ndugu yako hapo kando unamchocha chocha sijui nini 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 buda. Let me tell you my friend, usianzishe kitu huwezi.
Militan Governor, Mbogi Genje. Heshima ndogo utaacha buda, heshima ndogo utaacha. Yaani una tu round na Mbogi. Mbogi ya 230 tuko watu wawili una tu round maji. Tiparoti alisema nanyoa dread Manchester ikishindwa. Unakuja unamnyoa dread, unamnyoa kama nani buda? Hiyo dread mmekata moja maji. Hiyo mtalipia usiuru. Unajua dread ni expensive aje. Dread ya miaka 9 unajua imekula do inatoshana aje. Alafu unakuja unamnyoa na hiyo ni signature yake maji. Hiyo ni heshima ndogo. Alafu huyo boys wako ameniguza. Amcheki maji, usiworry.
Usianzishe kitu huwezi. Wengi wetu hapa tunajua the Mbogi lies, tunajua the Genjenes, tunajua Mbogi Genje. Sasa ukijaribu kuja kusema ati tukipatana na hiyo Mbogi yako buda nini nini. Kwanza sijui nani ndo alisema, sijui ni Tips ama ni Vululu ndo alisema kitu moja. Kitu ingine guys, mnafaa kwanza mnaangalia songs mnaimba. Nyi labda mko na backup ya Wasupa. Mbogi Lies iko na backup ya Kamjesh. Hadi nikikuchezeshea, hebu cheki vida uniambie hii Mbogi utezana nayo buda. Cheki hiyo nini squad buda, utezana nayo. Hapa uwezi mtu wangu, hauwezi. Cheki. Hapo hauwezi buda. Labda ulikuwa unasema, labda tu kuja useme Tipsy G, either unataka kuruka kuchase clouds, either mtu kama Vululu ulikuwa unataka kuchase clouds, cause tulikuwa tunakusikiza wakati wa genge buda, na after genge buda I think hatujakusikia tena. For real, for sure hatujakusikia tena. Ama unafanyanga nini? Ama siku hizi uko na side hustle kando juu mziki na ilikukataa. And your friend here called Tipsy G, same way naona anaenda kufuata the route, cause siku hizi hadi sijasikia hadi tune yake na run kwa hizi nini, hadi kwa mat siku hizi sisikii, hadi nashindwa rada. Lakini Mbogi Lies, unajua Mbogi they are Genje live it buda.
Hao tunaishi kuwasikiza day and day, daily and daily. Cause ngoma za Mbogi zijai expire buda. Kwanzia na gani ile inaimbangwaje ngoma? Kidungi. Kidungi, unajua vitu kaa, hebu angalia Kidungi, unajua hadi tunaweza angalia na title za ngoma buda. Kidungi. Hebu angalieni title mnatupatianga. Yaani kumaanisha don't make a jokes mali hamuwezi. Kitu ya kwanza nyika wasanii wa Arbantone, wasanii wa Arbantone, una get, don't make a jokes mahali hamuwezi. Nasikia ati sijui ati nini ati nini nini nini. Let me tell you something. Mimi hadi ninge support hizo nywele zishukishwe. Nilikuwa na support hiyo zishukishwe cause you are giving us nothing. Hadi at least ungekuwa na kipara ndo tuone kama unaweza trend, lakini sasa ukiwa na hizo dread hautupatii kitu, uko na nywele na akili ni nywele, lakini kufikiria ni ngumu. Guys, raukeni, raukeni bana, nini mbaya? Siku hizi hatutambui clout buda. Hatutambui clout, either sijui kama ni clout ama si clout. Hiyo kenye ulikuwa unajaribu kucheza, lakini kitu ya kwanza for you guys, najua this is chasing clout, kitu ya kwanza, cause hii ni kuchase clout. Kitu ya kwanza, mbona hiyo story ingefanyika mkanyagie chini? Mbona mngekutana nyinyi wawili hivyo? Lazima mkuje huku internet mnatu nini? Mnatuambia ati sijui ati nini nini vurugu nini nini. Guys, guys. Tuko riang, tuko riang buda. Tuko riang mbaya. Cheki. Hiyo story sijui ya nini, alafu kuongeza, mnaongezea kaka mtu kingine kanaitwa Tipsy Gee buda. Hii ni chasing clout juu ya hadi hausiki kwa historia ya kunyolewa dread. Yamekuja akadandia. Unajua ngele wenye unapatanga sinisha pakuliwa, unakuja kwa umeingiza mkono. Anajaribu kitu kaa hiyo, lakini guys sidhani kama itafanyika this time round cause we Wakenya tuko riang. Tuko riang mbaya sana guys.
Good morning my fellow Kenyans. Hope mko fiti, hope mko poa. It's your boy Parroti Vonulu aka Papa Galo. Na nilikuwa nataka tu kusema jana niliropokwa nikasema Manchester United ikilose nitanyoa dredi, na ningependa kuapologize na niombe msamaha wa Kenya, mnihurumie. Nilikuwa nimewapatia permission mkiniona mninyoe na makasi ama mkiniona mninyoe, but nataka tu kuomba permission cause I think labda nilisema under the influence of duress, nilikuwa stressed na I wasn't thinking straight. So the reason nasema hivyo ni juu nikinyoa hii dreadlocks zangu, there's so much at stake. Kuna vitu mingi sana ndapoteza. For instance, dreadlocks zangu ziko 9 years na zina turn 10 years September, na nilikuwa na plan kufanya birthday ya dreadlocks September. So mi naomba tu msamaha because ni heri niache kusupport Manchester United lakini nisipoteze image yangu, because nikinyoa nitakuwa na kisogo kubwa sana pia. Alafu pia unajua kuna so much at stake, kama for instance Kalondu pia nilikuwa nimempromise, na actually Kalondu amenipiga kaa 1 hour akaniambia, "Parroti, it's either uchoose kati ya Manchester United ama ni choose yeye." So mi nimeprefer ni choose yeye, and I would just like to apologize. I was under so much duress. Sikuwa, I wasn't thinking straight, and just please forgive me. It's hata heri niache kusupport tena Manchester, but nisiachane na Kalondu na pia nisinyoe dreadlocks juu kipara na idai. Naomba msamaha tafadhali, mkiniona leo msininyoe jameni. I apologize. Thank you so much.
Cheki masaa yako ni ya kunisikiza buda, na mimi nipe time nikupatie vitu moto moto. Cheki, situpatane kwa nini ingine. Pulo.
Yoyo mbogi la si ndio ile mbogi tukipatana chuo mniuzia mtrr ama ubugde. Badman zundua.
Ilikuwaga ni machangli makuota, machangli makuota na kakunkangu leta love na mocho wa kishanki Jackie Chan.
Zundua.
Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni Chude Genje, repeat once again. Se ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, ni Chude, repeat once again. Ile jina walitaja sisi ndo tuliise.
Chude Genje.
Ni Chude Genje, repeat once again. Si ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, ni Chude, repeat once again. Kani noma fufua mseki G3.